Za saizi mzima wewe?
Salama vipi? Mzima.
Mwana wa jambo.
Hajambo.
Ah, kopi hiyo. Kama wewe.
Kama wewe.
Anaitwa nani huyo?
James.
Nicheka kidogo lile cheko la mwisho. Asante. Njoo sasa jamani. Huku kwetu bwana kuna cheko la mwendo kasi. Au sio? Kati ya mwanamke na mwanaume, nani chanzo cha kumsaliti mwenzake?
Mwanaume.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza anaona yaani kwa miaka hizi wasichana wengi wanazaliwa, kwanza warembo.
Asante.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume akija kumpata mwanamke akimweka ndani na akija kumuona mwanamke nje msichana na muona yeye ndio mzuri.
Mzuri.
Kwa hiyo ndani tena mwanamke wa ndani hana thamani.
Samani.
Akiamka asubuhi anamwachia buku mwanamke. Akienda nje anachia shilingi 10,000. Je, ukiangalia kwa hapo hajamsaliti mwanamke ndani?
Hapo kamsaliti.
Wale ndio hiyo.
Sasa labda ni kwa upande mwingine, si ndio? Kuna mtu akasema kwamba mwanamke na yeye ndiyo chanzo cha kumsaliti nani mwanaume mwanamke, si ndio? Chanzo cha kumsaliti mwanaume kwa sababu mwanamke ana wanaume wengi.
Si kweli. Ukiona mwanamke ana wanaume wengi, ujue mwanaume wake amtimizii ndani.
Ah?
Kama mfano mwanamke ana nani, mfano ana shida, mwanaume wangu mimi unavyonionea hivi hali yangu ndo kama hivi, sina nguo, sina madela.
Gumu.
Na kuomba mume wangu shilingi 10,000. Ai, mwanaume anakwambia mimi sasa hivi na hali ngumu. Kumbe akienda nje ana mwanamke mwingine. Akiomba shilingi 10,000 anatoa shilingi 20,000. Je, hapo hapo kama mfano mwanamke akiamua kumtafuta mwanaume wa nje wa kumsaidia anitafute?
Lakini hilo dela si linakuwa la kwenda ile na mwagalazi lazi na mwagalazi. Hata nijua nani, si ndo maana yake?
Tosha.
Sasa anatoaje sasa wakati wewe unaenda na mwagalazi?
Anatoaje? Atatoa hivyo hivyo. Hata kama angetoa, hata kama ungemwaga lazi.
Kwa hiyo ndo hicho tu, hamna tena sababu nyingine.
Ndio hicho tu, hamna sababu nyingine.
Mimi nimesikia huku kwenu huku kuna kitu kinaitwa limbwata.
Limbwata?
Limbwata ndo nini?
Limbwata mimi hata mimi silifahamu hilo limbwata.
Ah, unanificha. Wewe wala unanificha. Limbwata ni nini limbwata?
Silijui mimi limbwata.
Mada ya msingi ndo hiyo. Nani chanzo kati ya mwanamke na mwanaume? Nani chanzo cha kumsaliti mwenzake?
Mimi kwa upande wangu naona asilimia kubwa wanaume, kwa sababu wanaume ndio wanaotokea kutongoza wanawake. Kwa hiyo ndio wanasababisha chanzo cha kuweza wanawake kwa wanawake kugombana au wanaume kwa wanaume kugombana. Kwa sababu wanawake huwa hawatongozi, bali wanaume ndio wanaotongoza. Kwa hiyo unapotongoza wakati kunaye mwingine nyumbani, manake yule akishajua hapo tena mtafaruku unatokea, maelewano hakuna. Kwa hiyo chanzo asilimia kubwa ni mwanamume. Kama mwanamke angekuwa anatongoza hapo sawa, lakini mwanamume mara nyingi ndio anaotongoza, ndio anaosababisha chanzo.
Lakini wapo pia wanawake wanaotongoza sasa hivi.
Au ukiona wanaotongoza labda huko Magoti, huko tauni tauni, lakini kwa kwetu sisi kwa mimi sijawahi kutongozwa bado.
Wewe hujawahi kutongoza? Hata siku moja?
Hata siku moja, bali mimi ndio naotongoza kila siku.
Kwa hiyo hapo chanzo ni mwanaume.
Mwanaume.